Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitatenda kazi zangu za urais kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi.
Leo Machi 19, 2024 ni siku muhimu katika historia ya Tanzania. Kumbukizi ya miaka mitatu tangu Rais Samia Suluhu Hassan kuvaa viatu vya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, anatupitisha katika safari ya Rais Samia madarakani.
Nakumbuka 2015 Mheshimiwa Kikwete anakabidhi madaraka kwa Mheshimiwa Magufuli. Lakini kabla ya makabidhiano yale Mheshimiwa Magufuli alimteua Mheshimiwa Samia kuwa mgombea mwenza wake, ndio kama mama, na nadhani mnaelewa katika wale wagombea wa urais katika kinyang'anyiro kile kupitia CCM alikuwa yeye, waliokuwa wamepitishwa watano, watano au wangapi? Wanaume wawili na akina mama watatu, sijui kama tunakumbuka. Lakini katika wale waliokuwa wanawania nafasi ya kugombea, Mheshimiwa Samia hakuwa katika nafasi ya kugombea, lakini yeye alipoteuliwa kuwa mgombea wa CCM, Magufuli akamteua Samia Suluhu kuwa mgombea mwenza. Nafasi ya makamu wa rais inaeleweka baada ya rais kuwa Magufuli kuwa rais, na kwa mujibu wa katiba yetu inaonyesha rais ndio mtendaji, sio sawa na nchi zingine. Mwenye mamlaka zaidi ni rais. Makamu wa rais anamsaidia rais, anakuja mtendaji wa serikali, waziri mkuu, si ndio? Na wengine sasa wanajipanga mawaziri na kadhalika na wakuu wa mikoa. Katika kipindi kile Mheshimiwa Samia akiwa makamu wa rais, tuliendelea kushirikiana vizuri, kwa sababu najua rais yeye ndiye alikuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo unakuta mawasiliano mengi, mkuu wa majeshi anawasiliana na amiri jeshi mkuu moja kwa moja. Mara chache sana anawasiliana na makamu wa rais, unless kama kuna hitajio jingine la kiutendaji ambalo haliwezi kulitoa mnaye moja kwa moja kwa mkuu wa majeshi, lazima apitie kwa rais kwanza, amiri jeshi mkuu. Hilo mimi ndo nalijua. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea vizuri vizuri kabisa. Akielekezwa makamu wa rais akatekeleza jambo fulani, anaenda analitekeleza. Na nakumbuka wakati tunaanzisha jeshi usu, ilitengenezwa sheria ya kuanzisha jeshi usu, na wakati wa uzinduzi makamu wa rais alikuja kulizindua rasmi, na mimi nilikuwa mkuu wa majeshi ambaye nilibidi niongoze kuhakikisha kwamba makamu wa rais anazindua vizuri. Na alizindua. Kwa hiyo mahusiano yetu yalikuwa ni mazuri tu kwa majeshi chini ya amiri jeshi mkuu, lakini vile vile chini ya makamu wa rais na viongozi wengine wote. Serikali ilikuwa very friendly na sisi, na nakumbuka kwa sababu kulikuwa na projects nyingi za kuzifanya, tulikuwa tunashirikiana na kila wizara iliyokuwa inahusika, hasa Wakati wa kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, jinsi ambavyo jeshi lililazimika kuwa karibu na wizara zote katika kufanikisha uhamaji ule. Kwanza ujenzi wa zile ofisi za wizara, kila wizara jeshi lilihusika kwa namna moja au nyingine, aidha kupeleka vifaa au kujenga moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naona mahusiano yetu kipindi hicho akiwa makamu wa rais tulikuwa katika mahusiano mema tu mazuri, ingawa hatukuwa karibu kiasi ile mpaka alipokuja kuwa rais sasa. Kwa sababu sasa alipokuja kuwa rais amevaa kofia ya amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo lazima mahusiano yao ya karibu sana, mawasiliano yao ya karibu sana. Nini kinatakiwa kifanyike na mshauri, nini natakiwa nitekeleze, anaelekeza na mimi ninatekeleza. Mimi naona yalikuwa ni hivyo mpaka nilipomaliza kipindi changu mwaka mzima, nikamweleza mheshimiwa, mimi kwa mjibu wa taratibu umri wangu umeshapindukia, ulishapindukia, ninaomba ni staafu. Alijaribu kama kusita sita kidogo, nikamwambia lakini atakaye kuja naye atakuwa mzuri tu. Basi nikampendekezea watu ambao wanaweza wakashika. Hupeleki mtu mmoja, unapeleka kundi la watu, alafu anafanya uchambuzi. Basi kwa nimekabidhi madaraka vizuri.
Ilikuwa ni vile kama ulivyoingia ama ilikuwa tofauti?
Sema mazingira ni tofauti kidogo. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, mimi nilikuwa chief of staff,
Yes.
lakini baadaye nikawa CDF. Nyinyi wenyewe mnakumbuka Mheshimiwa Samia ameingia madarakani kutokana na tukio.
Yes.
Rais aliyekuwa madarakani amefariki. Ni experience ya pekee yake Tanzania kwa mara ya kwanza. Tulikuwa hatujawahi ku experience hiyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba transition ilikuwa ni nzuri. Kwa mujibu wa katiba, bahati nzuri imeelezwa vizuri, endapo rais atafariki au akashindwa kutekeleza majukumu yake kama rais, atakayeshika madaraka ni makamu wa rais kwa mujibu wa katiba. Sasa inawezekana watu katiba walikuwa wameisahau kidogo, kukatokea maongezi tofauti tofauti na nini, lakini tukasema tuna taratibu, nadhani tukizifuata hazina shida,
Taratibu zizingatiwe.
tuzizingatie zile ili transition iwe smooth. Nadhani ndivyo alivyokuja Mheshimiwa Samia, very smoothly. Mbili alikuja mwezi wa 3 21, kuanzia tarehe 19 21 mpaka mimi nimemaliza 22 Juni. Kwa hiyo mwaka mmoja na miezi mitatu hivi.
Umefanya kazi na rais akiwa makamu na sasa rais. Je, unatathmini vipi uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ushirikiano wake na wateule wake na jinsi anavyoshirikisha wananchi katika kufanya maamuzi muhimu?
Mimi kwa maoni yangu ni mzuri kwa sababu anawashirikisha watu na ufanyaji kazi wake ni mzuri sana, kwa sababu mara nyingine wanaomshauri labda wanakosea, lakini wanarekebisha kwa kushauriana, lakini anashirikisha watu wengi, anawashirikisha, mnaonaje huyu, mnaonaje huyu, mnaonaje hivyo, maamuzi yake, mnaonaje tukiamua hili. Anashirikisha taasisi kitaaluma. Kwa mfano hata hapa alipoanzisha Royal Tour aliwashirikisha watu, Akasema hapa tu ondoke. Tulikuwa kwenye kipindi kigumu cha COVID, hali ya mapato ilikuwa imeshuka, lakini akasema mapato mengi yanayoshuka ni kutoka kwa watalii, lakini ni vile vile kulijenga taifa letu liendelee kuaminika.
Watalii.
Akaanzisha Royal Tour. Kwa hiyo alikuwa anasikiliza ushauri na naamini anaendelea kusikiliza ushauri. Hawezi kutekeleza jambo bila kukushirikisha. Hata sisi jeshini, mimi nilikuwa mkuu wa majeshi, anasema CDF kuna jambo kama hili tunalifanyaje? Unamwambia Mheshimiwa Rais, mimi nashauri iwe 1 2 3. Haya, anasema lakini kuna wengine wamesema hivi, unaonaje hiyo? Unampa sasa uchambuzi. Waliokuambia ni wanajeshi au sio wanajeshi? Ni wanasiasa au ni watendaji? Sasa ukimpa uchambuzi anafikia maamuzi. Kwanza la kwanza ni kule kujenga imani kwamba anaweza. Alipoingia madarakani watu walikuwa na imani tofauti. Walikuwa wengine wanaona kama hataweza kwa sababu ni mwanamke, na wengine ni kwa sababu ya imani zao Lakini ameweza kujenga hiyo imani kwamba yeye ameweza, na hasa kwa performance aliyoionyesha. Na sasa hivi Watanzania walio wengi kama sio wote wana imani na Rais Samia. Amewajengea imani kwamba anao uwezo, na jinsi anavyotatua changamoto hizi, mimi naona anazichambua kwa weledi mkubwa sana. Yako mambo mengi sana ambayo hawakuwa na imani naye, lakini ameyafanya. Kwanza kabisa alikuwa hana imani kwamba angeweza kuendeleza projects zile ambazo Rais Magufuli alizianzisha, lakini amewajengea imani kwamba anaendelea nazo, ingawa pengine utekelezaji unaweza ukasuasua pale kutokana na sababu moja au nyingine, lakini anaziendeleza zile projects. Hiyo nayo imeongeza imani kubwa sana kwa wananchi. Hilo mimi nasema amefaulu. Lakini la pili ambalo mimi naliona, au la tatu, kwa sababu la kwanza ni kujenga imani, la pili ilikuwa ni kuendeleza hizi projects. Ubunifu, amekuwa mbunifu mkubwa sana. Swala la Royal Tour mimi nalitafsiri kwamba kwanza limeiletea heshima Tanzania, na katika kipindi kifupi tume experience watalii wengi wanaingia Tanzania katika maeneo mbalimbali. Jinsi alivyolisimamia amejenga imani kubwa sana ya kimataifa vile vile kwamba Tanzania ni salama, sehemu ya kwenda kufanya utalii, unatoka salama. Hilo mimi ninasema mama amekuwa shupavu kwa jasiri. La nne, kuitangaza Tanzania nje. Kuna wanaomlaumu kwa nini anafanya ziara sana nje, wakati Mheshimiwa Magufuli alikuwa amezipiga marufuku. Imetuletea imani nyingine tena katika jamii ya kimataifa kwamba Tanzania ipo na inafanya kazi vizuri. Hilo ni jambo gumu. Namna gani unajenga taswira njema kwa uso wa kimataifa? Ninaona amefanya kazi kubwa sana na ubunifu ambao haukuwepo. Amejenga heshima kubwa kwa Tanzania na tunaona matokeo yake, matokeo mazuri sana. Yako mengi. Kuna swala la DP World lilileta shida kidogo. Ha? The way alivyolihandle, hakuna mtu anayezungumza DP World saizi, si ndio? Labda ni ule utekelezaji unaweza ukakosewa hapa na pale, lakini nia ni njema. Wengi wanasema anauza nchi, Amekiuka katiba, mara sijui nini nini, lakini ni kukosa uelewa. Watu walikosa uelewa, lakini nashukuru amelisimamia vizuri, tena bila mihemko, bila jaziba, limepita vizuri sana. Mimi nampongeza mheshimiwa, ni jasiri, ana hekima kubwa sana, anajali kila mtu, kila mtu imani yake ameweza kumwaminisha kwamba anaweza, lakini amewaaminisha zaidi akina mama. Sasa akina mama wanajiamini zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kina mama sasa wanajitokeza, wanaweza, wamekuwa ni jasiri, wanasema, tunawasikia. Na akina mama wanaweza mambo mengi sana, sisi tu ndio tunao waandamine kutokana na traditions zetu. Wewe chukulia tu mifano tu mingi michache. Mama ndio mlezi wa nyumba. Mama ndio mlezi wa familia. Baba mara nyingi anakuwa hayuko nyumbani, lakini mama yuko nyumbani. Lakini kwa sababu mambo yale yanafanyika kimya kimya, watu hayaoni, hayako public. Mama amejaribu kudemonstrate kama mlinzi mlezi wa taifa, kwamba yale aliyokuwa anayafanya kama mama, kama mke, sasa anayafanya kama rais, kwamba yeye kama mama ni mlezi wa taifa letu, anayafanya vizuri mno. Anatumia utashi wake mzuri, ubunifu na ushirikishaji. Anashirikisha kila mtu ambaye anaona huyu anaweza akasaidia kutoa mawazo mazuri. Mimi hilo ninafarijika. Hilo nafarijika sana. Ataivusha nchi kama akipewa tena nafasi. Niseme kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa shupavu, shupavu sana na jasiri, mwenye kujiamini. Mkumbuke ni tofauti na marais wengine walivyoingia madarakani, wanagombea, maanake wamedhamiria kuwa wakuu wa nchi. Yeye hakuwa hivyo, wala hakutarajia kwamba angekuwa rais katika kipindi kile. Kama kulikuwa na mawazo ya kuwa rais, labda angekuwa anayafikiria sasa, au 25, 24 leo na mwakani. Lakini kwa 21 hakuwa na wazo hilo kwamba atakuwa rais. Kwa hiyo hakuwa na mawazo kabisa hata siku moja. Ghafla unaambiwa unakuwa rais.
Hajaambiwa. Ametakiwa.
Okay, ndio kuambiwa kwenyewe. Hey, maanake maneno yalipopita akawa kidogo na kahofu kwamba inawezekana jinsi wanavyosema mimi nisiwe rais, si ndio? Lakini alipoambiwa sasa unakuwa rais, kwa mujibu wa katiba unakuwa rais, ni wajibu wako.
Kwa niaba ya waandaaji, msimulizi ni Ismail Kawambwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo_TZ. Pia subscribe channel yetu ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.